Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto wanaendelea kujikuta katika mvutano. Mvutano huu ukionekana kujenga ufa kati yao, hasa kutokana na matamshi ya Rais Kenyatta mwishoni mwa wiki kuwa Ruto hawezi kuipinga serikali na aendelee kuitumikia. Kenyatta anaeleza kuwa naibu wake anaendelea kupinga miradi ya serikali yake na hivyo basi iwapo wamekosa imani kwa serikali hiyo anafaa kujiondoa.
Unakuja unasema kwa mdomo moja serikali ni mbaya, alafu kwa mdomo mwingine ati tumefanya kama serikali. Kwani serikali ni ngapi? Mnajua serikali ngapi Kenya hii? Ni moja ama ni mbili? Si ni moja? Si ni moja? Kama unataka uzuri wake, kae naye. Kama unataja ubaya wake, toka uache wale wengine waendelee. Lakini huwezi kuja na mdomo moja unasema hii, mdomo mwingine unasema matusi ya wale ambao mko ndani yao na mmesema mnafanya na wao.
Aidha, Kenyatta aliyekuwa akizindua miradi katika mojawapo wa vitongoji jijini Nairobi ameeleza kuwa Ruto na wandani wake wamekuwa wakiikosoa serikali, ukiwemo mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR wenye kilomita 700 kutoka Mombasa hadi Nairobi, pamoja na ujenzi wa bandari kavu ya Naivasha na vilevile kujipigia debe na miradi inayotekelezwa na serikali yake. Kenyatta akimkosoa naibu wake kwa kukosa heshima.
Heshima sio tuheshimiane jameni. Na tukiheshimiana Kenya itakuwa nchi nzuri, itakuwa nchi ya maana, itakuwa nchi safi, itakuwa nchi ambao Wakenya wanajivunia.
Hata hivyo, Ruto ameeleza kuwa hana nia ya kuondoka serikalini na ataendelea kuitumikia kwa sababu nafasi yake ni ya kikatiba.
Hakuna mashindano kati yangu mimi na rais wa Kenya. Yeye ndio mkubwa wetu, tunamheshimu. Mimi ninafanya kazi ile ambaye rais ameniambia nifanye, na hakuna kazi hata moja ambaye rais ameniambia nifanye na sijafanya.
Ruto anaeleza kuwa anamheshimu rais na japo majukumu yake yalipunguzwa na kukabidhiwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i, hawezi kushindana naye kivyovyote na kwamba ataendelea kushirikiana naye katika utawala wake hadi ufikie kikomoni.
Na mimi nimemheshimu rais sana. Yeye ndiye mwenye kusema kwa hii serikali, na sijawahi kusema kinyume ya rais kwa sababu ya heshima. Hata kama kazi ambazo ningekuwa nafanya mimi kama naibu wa rais inafanywa na wengine, mimi pia nimeheshimu uamuzi huo.
Ruto ametajwa nchini Kenya kuwa amepuuza agizo la Kenyatta kusitisha kampeni za uchaguzi wa mwaka 2022 kufanikisha utekelezaji wa miradi ya serikali hadi Kenyatta anapoondoka madarakani, lakini ameonekana kueleza kuwa jitihada zake za kutoa madaraka kutoka kwa Kenyatta anapostaafu haziwezi kukomeshwa. Hata hivyo, Ruto anaeleza kuwa dhoruba linalokikumba chama tawala ni kwa sababu ya Raila Odinga aliyepata ridhaa mbele ya Kenyatta kushinikiza mabadiliko ya kikatiba. Kwa mujibu wa katiba ya Kenya kifungu cha 150, Rais Kenyatta hawezi kumfuta kazi naibu wake, lakini Ruto anaweza kujiuzulu au kuondolewa afisini kupitia hoja ya bunge kukosa imani naye inapothibitishwa kuwa hana uwezo wa kiakili kutekeleza majukumu yake au amevunja sheria za nchi kwa kutekeleza uhalifu. Kennedy Wandera, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Safi Wandera, nasi hapa Washington tutaendelea kusubiri kuona jinsi unavyofuatilia kwa karibu zaidi kuhusiana na fukuto hili la kisiasa nchini Kenya.